Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, Mungu neno ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuumba na mwenye uwezo wa kupenda.
Jehovah Word is might to save, might to create, might to love. All of us, we know
Sisi sote tunajua
about the forgiveness of God upon our life,
kwa habari ya msamaha wa Mungu juu ya maisha yetu,
the mercy of God upon our life,
rehema za Mungu maishani mwetu,
the kindness of God, His love, humility, His patient heart upon our life.
wema wa Mungu, upendo wake, utu wake, moyo wake wa uvumilivu juu ya maisha yetu.
So there is no way we can doubt
Kwa hiyo hamna namna tunaweza kuwa na mashaka
of the love of God
na upendo wa Mungu kwenye maisha yetu.
in our life. There's no way. Because me and you, we know we are loved by God Himself.
Haiwezekani. Sababu mimi na wewe tunajua tunapendwa na Mungu mwenyewe.
That's why He sent
Ndio maana akamtuma
His only begotten Son
mwanaye wa pekee
to save our soul, to save our heart, to rescue our life.
aziokoe nafsi zetu, aokoe mioyo yetu na kuyaokoa maisha yetu.
So I have message for you.
Kwa hiyo nina ujumbe kwa ajili yako, na ujumbe huu
And this message, it will help me and you to live the better life and safe life.
utanisaidia mimi na wewe tuishi maisha mazuri na maisha yaliyo salama.
As you know, there is no way we can live good life without having the knowledge of God.
Kama unavyojua, haiwezekani tukaishi maisha mazuri pasipokuwa na maarifa ya kimungu.
God is raising prophet,
Mungu anainua manabii, Mungu anainua wachungaji, anawainua wainjilisti, anawainua waalimu, anainua mitume kwa kusudi kufundisha ulimwengu habari za Kristo.
God is raising pastors, He's raising evangelism, He's raising teachers, He's raising apostles for the purpose to teach the world about Christ. Because when Christ is inside of you, surely you live better life.
Kwa sababu Kristo anapokuwa ndani yako, hakika utaishi maisha mazuri.
Even if you fall down a million times, still you will stand because you have the knowledge of God.
Hata ukianguka mara milioni bado utainuka, kwa sababu unayo maarifa ya Mungu.
That's why Bible is telling us, my people perish because of the lack of knowledge.
Ndio maana Biblia inatuambia watu wangu huangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa.
You can see it.
Unaweza kuona sasa.
You can see it. So where are we getting the pure knowledge?
Unaweza kuona. Kwa hiyo tunapata wapi hayo maarifa halisi?
It's from the servant of God.
Ni kutoka kwa watumishi wa Mungu,
Those who they are led by the Spirit of God
wanaoongozwa na Roho wa Mungu kuwafundisha watoto wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa mitume wa Yesu Kristo.
to teach the children of God, as it was to the apostle of Jesus Christ. Yes.
Ndiyo.
I have a beautiful message for you.
Nina ujumbe mzuri sana kwa ajili yako.
Very beautiful message.
Ujumbe mzuri sana.
Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
I repeat again.
Narudia tena.
If you're a Christian, born again Christian, be wise more than devil.
Kama wewe ni Mkristo, Kristo uliokoka, uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Because most of us, we are going through different challenges without understanding the cause or source of that challenge.
Kwa sababu wengi wetu tunapitia changamoto mbalimbali pasipo kuelewa chanzo cha hiyo changamoto.
Because sometimes we find ourselves,
Wakati mwingine tunajikuta, sinywi pombe, sio mtu wa wanawake, sio muongo, wala sio mwizi, sijawahi kufanya kitu chochote.
I don't drink, I am not a womanizer, I am not a liar, I am not a thief, I have never done anything. Why I'm going through kind of this situation?
Lakini kwa nini napitia hali kama hii?
Why I'm praying and God is not hearing my prayer?
Kwa nini ninaomba na Mungu asikii maombi yangu?
Why I don't feel God's presence upon my life?
Kwa nini siuhisi ule uwepo wa Mungu ndani yangu?
I am born again.
Nimeokoka.
I was a drunk, I'm no longer drunk.
Nilikuwa mlevi na sasa sio mlevi tena.
I was a womanizer, I'm no longer a womanizer.
Nilikuwa mtu wa wanawake lakini sasa sio hivyo.
I was a thief, I'm no longer a thief.
Nilikuwa mwizi ila sasa sio mwizi tena.
I was a liar, I'm no longer a liar.
Nilikuwa mwongo lakini sasa sio mwongo tena.
I was so and so, I'm no longer there.
Nilikuwa hivi na hivi lakini sipo kwenye hayo tena.
I'm fighting every day to live a better life, to please God.
Ninapambana kila siku niishi maisha mazuri, nimpendeze Mungu.
But I don't know why I'm still going through this situation.
Lakini sijui kwa nini naendelea kupitia hali hii.
Look at it. Those are questions of many Christians.
Hayo ni maswali ya Wakristo wengi.
We are finding and searching what the cause,
Tunatafuta chanzo ni nini, chanzo ni nini cha kile ambacho tunapitia.
what the cause of what we are going through. My dear lovely children of God,
Watoto wangu wapendwa, watoto wa Mungu,
be wise more than devil.
uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Be wise more than devil.
Muwe wenye hekima kuliko shetani.
There are some sins we are committing is hidden sin.
Kuna dhambi tunazitenda ni za siri mno.
Even us to know that this is a sin is very hard.
Hata sisi wenyewe kujua kwamba hii ni dhambi ni vigumu sana.
I mean, there are kind of sins
Namaanisha kuna aina fulani za dhambi tunazitenda ni za siri mno, ni ngumu sana hata sisi kujua kwamba hii ni dhambi.
as we are committing, it's a hidden sin. It's very hard even us to know this is a sin. So we need
Kwa hiyo tunahitaji
to be wise more than them.
kuwa wenye hekima.
I repeat again.
Narudia tena,
There are a lot of things that we are doing.
kuna mambo mengi mno ambayo tunayafanya ni mambo yaliyojificha mno, yamejificha mno.
It's a hidden thing. Hidden thing. Those things devil is using
Hayo mambo shetani ndio anayatumia
to make us to sin against God.
kutufanya tumtende Mungu dhambi.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
Job is servant of God.
Ayubu mtumishi wa Mungu
He lives a very good life.
aliishi maisha mazuri sana, maisha mazuri sana, maisha kumpendeza Mungu.
Very good life. The life of praising God. And he was praised with people.
Na alikuwa anasifu pamoja na watu, alikuwa anasifiwa na watu,
See, every day he was living the life that makes him to look better before God.
na siku zote alikuwa anaishi maisha ambayo yanamfanya aonekane vizuri mbele za Mungu.
That is Job.
Huyo ndo alikuwa Ayubu.
He was looking left, no sin.
Alikuwa anaangalia kushoto, hakuna dhambi.
He was looking right, no sin.
Akiangalia kulia, hakuna dhambi.
He was looking back, no sin.
Akiangalia nyuma, hakuna dhambi.
He was looking up and down, no sin.
Akiangalia juu na chini, hakuna dhambi.
So he saw himself that he's the man only that pleased God.
Kwa hiyo akajiona yeye ndio mtu pekee anayempendeza Mungu, akajihesabia haki.
He counted the righteous. And with all that God is supplied to him,
Na pamoja na yote ambayo Mungu alimpatia, akajiona mwenyewe kwamba anastahili kupokea yote yale,
he saw himself that he deserved to receive all because he lived the life of praising God.
kwa sababu anaishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You can see it. But he did not know that the praise of people was making him to be separated with God.
Lakini hakujua kwamba sifa za watu zilikuwa zinamfanya atenganishwe na Mungu.
Why he was praised?
Kwa nini alikuwa anapewa sifa?
Because when people they were looking around Job,
Kwa sababu watu walikuwa wakimtazama Ayubu,
they were not seeing the wrong.
walikuwa hawalioni kosa lolote.
So they praised him.
Kwa hiyo wakaanza kumsifu.
Look, he was not a womanizer, Job.
Alikuwa sio mtu wa wanawake, hakuwa mlevi, hakuwa muuaji,
He was not a drunkard. He was not a killer. He was not all the foolishness.
hakuwa anatenda upumbavu wa aina yoyote.
But we see still Job being a sinner
Lakini bado tunamwona Ayubu akiwa mwenye dhambi mbele za Mungu.
before God. This is the same life that we are facing as now as a Christian.
Hayo ndio maisha tunayokabiliana nayo sisi kama Wakristo siku hizi.
Nowadays,
Siku hizi
the moment you start seeing yourself,
wakati unapoanza kujiona mwenyewe, sijakosea kitu chochote, nafanya vizuri, wewe ni mtenda dhambi mbele za Mungu.
I have never wrong anything, I'm doing better, you are a sinner before God. The moment you see a lot of people praising you,
Kadiri unavyoona watu wengi wanakusifu, wanaweza kuwa washirika kanisani, wanaweza kuwa watoto wako au binti zako, wanaweza kuwa rafiki zako.
they may be members of the church, they may be your sons and daughters, they may be your friend. The more they praise you, the more they praise you, the more saying you are good, you are good many,
Wanapokusifu, kadiri wanavyokusifu, kadiri wanavyosema wewe ni mtu mwema, mtu mwema, mtu mwema,
the more they are separating you from God.
ndivyo wanavyokutenga na Mungu.
So devil, he cannot send the spirit of lust to you.
Kwa hiyo shetani hata kutumia roho ya tamaa mbaya,
I mean, you find yourself, you cannot obey your body.
ujikute ukiutii mwili wako, ufanye hivi na hivi, lakini bado utajikuta ukiwa mwenye dhambi mbele za Mungu mpaka utakapokuwa na hekima kuliko shetani.
You cannot do this, this. But still you find yourself being a sinner before God. Until you are wise more than devil. The Bible is telling us, among the things that Job he lacked
Biblia inatuambia kati ya vitu ambavyo Ayubu alikuwa amepungukiwa navyo ni hekima.
is wisdom. He was not wise to overcome the trap of the enemy.
Hakuwa mwenye hekima kushinda mitego ya adui,
Because there are some people, they are praising you, but behind that praise, there's a voice of devil.
kwa sababu kuna watu wanakusifu, lakini nyuma ya hizo sifa kuna sauti ya shetani.
You know,
Unajua shetani,
when you overcome the devil,
unapomshinda shetani,
you are not a thief, you're not a drunkard, not a womanizer, all the human sin.
sio mwizi, sio mlevi, sio mtu wa wanawake, dhambi zote zile za kibinadamu.
He will come in another way, like the angel of light.
Atakuja kwa njia nyingine kama malaika wa nuru.
So he will keep praising you.
Kwa hiyo atakusifu.
This man is not a womanizer.
Huyu mtu sio mtu wa wanawake, huyu mtu sio mwizi, huyu mtu ni hivi na hivi na hivi.
This man is not a thief. This man is so and so and so. They will praise you, but it may look it's a people, but behind there's a Satan.
Atakusifu. Inaweza ikaonekana ni watu, lakini nyuma yao kuna shetani.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
As I'm saying, Be wise more than devil.
Nasema uwe mwenye hekima kuliko shetani.
It's better people to see you that you are a sinner
Ni afadhali watu wakuone mwenye dhambi
more than people to see you that you are righteousness.
kuliko watu wakuone wewe ni mwenye haki,
To see you that you are a good person.
kwamba wewe ni mtu mwema.
I'm telling you, because most of servants, they have seen themselves there in trouble because the praise of people.
Nakwambia, kwa sababu watumishi wengi wamejikuta kwenye matatizo kwa sababu ya sifa za watu.
Praise God, hallelujah.
Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. The more people they are saying you're a sinner, you're wrong, you're so and so, you're not doing good, they are making you
Kadiri watu wanavyosema wewe ni mwenye dhambi, ni mkosaji, hufanyi vizuri, wanakufanya
to be close to your heavenly Father.
uwe karibu na baba yako wa mbinguni, kwa sababu kiburi kitaondoka ndani yako, kitaondoka ndani yako.
Because pride will leave you. Will leave you. Counting yourself as the righteous will stay away from you.
Kujihesabia haki kutakaa mbali na wewe.
So be happy if people, they are seeing you a sinner.
Kwa hiyo uwe mwenye furaha watu wanapokuona mwenye dhambi.
So you yourself, you know your position before God.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua nafasi yako mbele za Mungu.
So Job, he finds himself is in trouble.
Kwa hiyo Ayubu alijikuta kwenye shida, ameingia kwenye tatizo.
He's in trouble. God destroyed all that he blessed Job.
Mungu akaharibu vitu vyote alivyokuwa amembariki navyo Ayubu.
Me and you, we are asking, what the wrong Job we did that makes God to destroy all that he has?
Mimi na wewe tunajiuliza, ni kosa gani alilofanya Ayubu iliyomfanya Mungu aharibu vyote alivyokuwa navyo?
Praise makes Job to see himself.
Sifa zilimfanya Ayubu ajione mwenyewe kwamba ameshinda dhambi kwa uwezo wake mwenyewe.
He overcome the sin with his own ability. So all that God did, he did it because he deserved to receive all.
Kwa yoyote aliyomtendea Mungu amefanya kwa sababu anastahili kupokea yote yale.
So righteousness takes place in his heart.
Kwa hiyo kujihesabia haki kukachukua nafasi,
Because there was no person who was not praising Job.
kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye hakumsifu Ayubu.
No person in his days.
Hakuna yeyote nyakati zile,
No person who was not praising Job.
hakukuwa na mtu yeyote ambaye hakumsifu Ayubu.
All of people, they are seeing Job is a good person.
Watu wote walikuwa wanamuona Ayubu kwamba ni mtu mwema, ni mtu mzuri,
He's a good person. And Job will find himself in the position of being a good person.
na Ayubu akajikuta katika nafasi ya kuwa mtu mwema.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you're watching me.
Nafikiri unanitazama na unapata anachomaanisha, kwa sababu nasema uwe mwenye hekima kuliko shetani.
You will get what do I mean. Because I'm saying, be wise more than devil. So Job, he did not know that behind those praise, there's the devil himself.
Kwa hiyo Ayubu hakujua kwamba nyuma ya zile sifa kuna shetani mwenyewe.
He don't know.
Hakujua.
So devil, he come in the way of being wise more than Job.
Kwa hiyo shetani alikuja kwa njia ya hekima kuliko Ayubu, akamsifu Ayubu.
He praised Job. Remember, among 10 people who saying you are doing good,
Kumbuka, kati ya watu 10 wanaosema unafanya vizuri sana,
there are some 5 or 6 people.
kuna watu 5 au 6
It is devil voice.
ni sauti ya shetani.
I repeat again.
Narudia tena,
When you see the number of people
unapoiona idadi ya watu inaongezeka
is increased, those that are saying you are good, you are doing good, you are perfect, you are doing well, you are living a true Christian life.
ambao wanasema we ni mtu mzuri, unafanya vizuri, we ni mkamilifu, unafanya vizuri sana, unaishi maisha ya Mkristo wa kweli, kati ya watu 10
Among 10 people, it may be 7 people.
wanawezekana wakawa watu 7 wametumwa na shetani.
They are sent by devil. Take this message.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you. Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
That's why at the end of the job, at the end of the day, Job will find himself complaining.
Ndio maana mwisho wa siku Ayubu akajikuta analalamika.
Why he was complaining?
Kwa nini alikuwa analalamika?
Because he was looking around him.
Kwa sababu alikuwa anaangalia vinavyomzunguka, hakuona kosa lolote.
He did not see the wrong. But why he went through all?
Lakini kwa nini alipitia yote yale?
Why God is judging?
Kwa nini Mungu alimhukumu?
Why God he removed all that he blessed him?
Kwa nini Mungu aliondoa yote aliyombariki nayo?
It's because praise that was receiving from people was a sinner before God.
Ni kwa sababu sifa alizokuwa anapokea kwa watu zilikuwa ni dhambi mbele za Mungu.
It was a sin before God.
Ilikuwa ni dhambi mbele za Mungu.
The same thing, we are seeing our Lord and Savior Jesus Christ.
Hivyo hivyo pia tunamwona Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo,
When that richest person,
yule tajiri akamwambia Yesu,
he told Jesus, a good teacher, a good teacher.
mwalimu mwema, mwalimu mwema.
What Christ said, I'm not a good teacher.
Kristo alisemaje? Mimi si mwalimu mwema,
It's only our Heavenly Father is a good.
ni Baba yetu tu aliye mbinguni ni mwema.
Do you get it? Because Jesus, he knew the voice that Is telling me a good teacher is not from a human being.
Kwa sababu Yesu alijua Sauti inayoniambia mwalimu mwema haitoki kwa mwanadamu,
It is from the mouth of devil.
inatoka kwenye kinywa cha shetani.
But you are receiving, you're good, you're good, you're good, you're good, you're good, you're good.
Lakini wewe unapokea tu, wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema.
No.
Hapana.
Sometimes, those who see you a sinner, they are very good because they are making you to know the position of God and your position.
Wakati mwingine wanaokuona wewe ni mwenye dhambi ndio watu wazuri sana, kwa sababu wanakufanya uijue nafasi ya Mungu na nafasi yako pia.
Yes.
Ndiyo.
If I'm not a sinner, if I'm a perfect, why I need God?
Kama mimi sio mwenye dhambi, kama mimi ni mkamilifu, sasa kwa nini ninamhitaji tena Mungu?
Why?
Kwa nini?
I need God for what?
Ninamhitaji Mungu kwa ajili ya nini sasa?
I need God for what?
Ninamhitaji Mungu kwa ajili ya nini?
If I'm a righteous, if I'm a perfect, if I'm doing good,
Kama mimi ni mwenye haki, kama mimi ni mkamilifu, kama nafanya vizuri,
why I need God for what?
namhitaji Mungu kwa ajili ya kitu gani?
If I can overcome things with my own knowledge, with my own ability,
Kama naweza kushinda vitu kwa maarifa yangu mwenyewe, kwa uwezo wangu mwenyewe,
I need God for what?
ninamhitaji Mungu kwa ajili ya kitu gani?
So sometimes those who are saying you're a sinner,
Ndio maana wakati mwingine wale wanaosema wewe ni mwenye dhambi ndio watu wazuri pasipo wewe kujua, kwa sababu wanakusaidia
they are good without yourself knowing, because they are helping you to know the position of God and your position.
uijue nafasi ya Mungu na nafasi yako pia.
Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
I repeat again.
Narudia tena, uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Be wise more than devil. The Bible is telling us
Biblia inatuambia
in the book of Job,
katika kitabu cha Ayubu
chapter 4,
sura ya 4
verse 17 up to 18.
mstari wa 17 hadi wa 18.
Can a mortal be more righteous than God? Can even a strong man be more pure than his master?
Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Do you get it? That was a demon
Ilikuwa ni pepo hilo linamwambia Ayubu kupitia Elifazi
telling Job through Eliphaz that tell Job the cause of his sin, he count himself pure
kwamba mwambie Ayubu chanzo cha dhambi zake, amejihesabia kuwa ni mtakatifu kuliko Mungu,
more than God. Good more than God.
amejifanya kuwa mwema kuliko Mungu.
He's saying there, he's saying, can a mortal be righteous than God?
Anasema pale, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Why?
Kwa nini?
Because Job, he counted the righteous.
Kwa sababu Ayubu alijihesabia haki.
So when he counted the righteous, he seems that he deserved all.
Kwa alipojihesabia haki akajiona kwamba anastahili yote.
Praise God, hallelujah. He said again, verse 17, yes.
Sifu Mungu, haleluya. Akasema tena mstari wa 17,
Can even a strong man be more pure than his master?
je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
So meaning, Job, he seems himself pure,
Maana yake Ayubu alijiona kuwa ni safi, yuko safi kuliko Mungu.
clean, more than God. So meaning, he was equal with God.
Maana yake alikuwa sawa na Mungu.
See now, all the things caused Job to lost everything.
Ona sasa, vitu vyote hivyo vimemsababisha Ayubu apoteze kila kitu.
So most of Christians
Kwa hiyo Wakristo wengi na watumishi wa Mungu
and the men of God, we don't know the cause of our problem.
hatujui chanzo cha matatizo yetu.
You're not a liar, not a beggar, not a womanizer.
Hatusemi uongo, hatuombi ombi, sio watu wanawake.
You did all good according to the work of God.
Unafanya mazuri yote kulingana na kazi ya Mungu, lakini
But find yourself going through emptiness life.
unajikuta unapitia maisha pasipokuwa na kitu chochote.
Nothing is going through in your life.
Hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako.
You don't know the cause of the problem.
Haujui chanzo cha tatizo.
Even Job, he was complaining.
Hata Ayubu alikuwa analalamika, hakujua
He did not know his problem.
tatizo lake.
That's why, finally, his wife,
Ndio maana hatimaye mke wake akasema,
he said, curse Job, curse God and die.
mkufuru Mungu na ufe.
Why?
Kwa nini?
Because he knew the cause of the situation that came in their life.
Kwa sababu alijua chanzo cha hali ile ambayo imewajia kwenye maisha yao
It is Job to count himself as the righteous
ni kwa sababu Ayubu amejihesabia haki na kuwa mtakatifu,
and the holy. Because there are many people praising him.
kwa sababu kulikuwa na watu wengi wanamsifu.
My dear, I'm telling you this.
Mpendwa, nakwambia hili,
This That you are going through is because you have many people who praise you.
Hali unayoipitia ni kwa sababu una watu wengi wanaokusifu.
You are living the life of seeing people,
Unaishi maisha ya kuwaona watu,
of making people to see you look good.
maisha ya kuwafanya watu wakuone kwamba we ni mwema.
That's life you are living.
Hayo ndio maisha unayoishi.
You are living the life of making people or attacking people to say you are not a sinner.
Unaishi maisha ya kuwafanya watu au kuwavutia watu wakuone wewe sio mwenye dhambi.
That is bad life.
Hayo ni maisha mabaya, maisha mabaya.
Bad life. Live the life of pleasing God.
Ishi maisha ya kumpendeza Mungu, na maanisha
I mean the life that God He give you to live.
maisha ambayo Mungu amekupa uyaishi.
You may wrong today, tomorrow may be strong.
Unaweza kosea leo, kesho kawa imara.
You may wrong tomorrow, another day the same thing.
Unaweza kukosea kesho, kesho kutwa hivyo hivyo.
That is the life.
Hayo ndiyo maisha.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unanielewa ninachosema.
I'm not telling you to commit a sin.
Sikuambii utende dhambi, hapana.
No, I'm telling you be wise.
Nakwambia uwe mwenye hekima,
Because the devil can come in a different way.
kwa sababu shetani atakuja kwa njia tofauti tofauti, na hizo njia zikakufanya
And those ways can make you to be separated by God.
ukafarakana na Mungu.
Among the way that devil used more to the servant of God
Kati ya njia ambayo shetani anaitumia sana kwa watumishi wa Mungu ni kuwainua watu
is to raise people to see them good people.
na kuwaona hawa watumishi kuwa ni watu wema.
My dear, I'm telling you, it costed Job.
Mpendwa, nakwambia hiyo ilimgharimu sana Ayubu.
Live according to the grace that God gives you.
Ishi kulingana na neema aliyokupa Mungu, hiyo inatosha.
That's all. Don't live to attract people
Usiishi kwa kuwavutia watu,
or to convince people or to please people or to make people to see you good.
kuwashawishi watu au kuwapendeza watu au kuwafanya watu wakuone kwamba we ni mwema.
Let them see you like the way they want to see you.
We acha tu wakuone kama wanavyotaka kukuona.
If 10 people or 50 people, they are seeing you a womanizer, they are seeing you a liar, and the 10 people, they are seeing you a good, it is enough.
Kama watu 10 au watu 50 wanakuona ni mtu wa wanawake sana, wanakuona mwongo, na watu 10 wakasema we ni mzuri, hiyo inatosha.
It's enough.
Hiyo inatosha.
It will help you to know God's position.
Hilo litakusaidia kuijua nafasi ya Mungu.
Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
More than devil.
Kuliko shetani.
Job, he lived all the life, all the good life.
Ayubu aliishi maisha yote mazuri.
He was out from everything that can make a person to look bad before the eyes of people.
Alitengana na chochote ambacho kinaweza kumfanya mtu aonekane kuwa mbaya machoni pa watu.
But he find himself being a bad servant before God.
Lakini akajikuta akawa mtumishi mbaya mbele za Mungu.
Bad servant before God.
Mtumishi mbaya mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He's controlling saying the word of God.
Anaendelea kusema katika neno la Mungu,
He said, if God placed no trust in his servant, if charge his angel with error.
anasema, tazama yeye hawategemei watumishi wake.
See now, he said, God, he don't depend on you.
Anasema Mungu hakutegemei wewe.
He don't depend on you.
Hakutegemei.
Because God is mighty God.
Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye uweza.
He can do whatever like to do.
Anaweza kufanya chochote anachotaka kufanya.
He can send everything.
Anaweza akafanya kila kitu.
He can use everything.
Anaweza kutumia kila kitu.
You man of God, children of God, don't live the life of pleasing people.
Wewe mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, usiishi maisha ya kuwapendeza watu.
I'm telling you, that life can make you to be separated with God.
Nakwambia hayo maisha yanaweza kukufanya utenganishwe na Mungu.
So live the life according to the grace of God.
Kwa hiyo ishi maisha kulingana na neema ya Mungu.
If God will help you to live a good life today, praise to his holy name.
Kama Mungu amekusaidia leo kuishi maisha mazuri, lisifu jina lake takatifu.
If tomorrow you wrong, praise to his holy name.
Kama kesho ukikosea, sifa kwa jina lake takatifu.
Because of one thing, we should not live the life
Kwa sababu ya kitu kimoja, tusiishi maisha
of pleasing people.
ya kuwapendeza watu.
Let's live the life of grace.
Tuishi maisha ya neema.
See,
Ona,
Job, he was praised
Ayubu alipewa sifa
with all the people that he was leading them.
na watu wote ambao alikuwa anawaongoza.
See what happened.
Ona kilichotokea.
He became bad before God.
Akawa mbaya mbele za Mungu.
And God removed all that he gave Job.
Na Mungu akaondoa yote aliyompa Ayubu.
Be happy when people they are seeing you are evil.
Furahi watu wanapokuona kwamba we ni mwovu.
Be happy when people they are seeing you, no, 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 you are pretending.
Furahi watu wanaposema kwamba unajifanya wewe sio mtumishi wa Mungu.
You are not a man of God. God is not with you.
Mungu hayuko pamoja nawe.
Be happy because of one thing.
Furahi kwa sababu ya kitu kimoja.
When God is said you, it is you.
Mungu akisema ni wewe, Ni wewe.
He said, God don't depend even with his angel.
Anasema Mungu hategemei hata malaika zake.
He don't depend with his angel.
Hategemei malaika zake.
Read. What is it?
Anasema mstari wa 18, tazama yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake huwahesabia upuuzi.
Do you get it? If God can count angel like a foolish people.
Kama Mungu anaweza kuwahesabia malaika kama wapumbavu,
Do you get it? Meaning we have nothing to do to please God.
maana yake hatuna cha kufanya kinachoweza kutusababisha tumpendeze Mungu.
We have nothing to do. The only thing that can make to please is to do what he wanted to do, nothing else.
Pekee tunachoweza kumfanya tumpendeze Mungu ni kufanya kile anachotuelekeza tukifanye, na sio kitu kingine.
Nothing else. We have nothing to do. If God, he can count the angel as a foolish,
Kama Mungu anaweza kuwahesabu malaika kama wapumbavu, kama wakosaji tu,
as a error people, how? How about me and you?
inakuwaje kwa habari ya mimi na wewe?
All of us, we know God is sending his angel
Sisi sote tunajua Mungu huwatuma malaika zake
to be in our midst, to protect his work.
kuwa miongoni mwetu, kuilinda kazi yake.
But still God is saying, you as servant
Lakini bado Mungu anasema, enyi watumishi na malaika, ninyi nyote, siwategemei ninyi.
and the angel, all of you, I don't depend on you. Nobody is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mtakatifu, ni Mungu peke yake.
Nobody is holy. It's only God. Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
When the number of praise is increased,
Idadi ya sifa inapoongezeka, unaanguka.
you are falling down. I repeat again.
Narudia tena.
When the number of praise is increased to go higher, be careful.
Idadi ya sifa inapoongezeka kwenda juu, uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
The Bible is telling us what is said Jesus Christ
Biblia inatuambia Yesu Kristo alisema nini
in the book of Luke
katika kitabu cha Luka
chapter 18 there, verse 17 up to 19.
sura ya 18 pale mstari wa 18 hadi wa 19.
The book of Luke chapter 18 verse 18 up to 19.
Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 18 hadi wa 19.
The Bible is telling us.
Biblia inatuambia, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
He said, good teacher, what should I do?
Anasema, mwalimu mwema, nifanye nini?
But behind that voice, good teacher,
Lakini nyuma ya ile sauti iliyosema mwalimu mwema,
it was devil want to trap Jesus.
ilikuwa ni shetani anamtega Yesu.
But Jesus, he was more wise, more than devil.
Lakini Yesu alikuwa mwenye hekima zaidi kuliko shetani.
Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
He rejected.
Akakataa.
So meaning, devil tried to find Jesus in a different way.
Maana yake shetani alimtafuta Yesu katika njia mbalimbali, akashindwa.
He fell. And the solution is to praise him.
Kwa akaona suluhisho ni kumpatia sifa, kwa sababu Mungu
Because God, he cannot share his glory with a human being.
hawezi kushiriki utukufu wake na wanadamu.
He cannot share his glory with a human being.
Hawezi kushiriki utukufu wake na wanadamu.
But those who they are calling just a womanizer,
Lakini waliomwita Yesu kwamba ni mtu wa wanawake,
he was not rejecting them. He did not reject them.
hakuwakataa hao.
He was happy.
Alikuwa anafurahi, alifurahi sana.
Very happy. He's a drunkard.
Ni mlevi,
He was happy.
alikuwa na furaha tu.
You get it? He's a witchcraft.
Ni mchawi, alikuwa anafurahi kwa sababu walikuwa wanamweka katika nafasi ambayo anastahili.
He was happy because they were putting him in the position that he deserved. Why I said he deserved?
Kwa nini nasema alikuwa anastahili?
Because he not wanted any person to look him good.
Kwa sababu hakutaka mtu yeyote amuone kwamba yeye ni mwema.
Because the more you fight to make people to look you good,
Kwa sababu kwa kadiri unavyopambana ili watu wakuone kuwa ni mwema,
the more you find yourself sinning against God.
ndivyo kwa kadiri utakavyojikuta unamkosea Mungu.
So don't be proud with praise.
Kwa hiyo usijionee fahari kwa sifa.
Be careful.
Uwe makini.
I'm not a womanizer. I'm not so and so.
Mimi sio mtu wa wanawake, mimi sio hivi hivi.
I'm not so and so. I'm not so and so. Why I'm facing?
Kwa nini nakabiliana hivi?
No, righteousness killing you.
Kujihesabia haki kuna kuangamiza.
Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Be wise.
Uwe mwenye hekima.
Jesus, he answered the rich man
Yesu alimjibu yule mtu tajiri aliposema, mwalimu mwema, nifanye nini
when he said, a good teacher, what should I do so that I can see heaven?
ili niweze kuingia mbinguni?
What should I do?
Nifanye mwalimu mwema.
A good teacher. Jesus, he rebuked.
Yesu akamkemea.
Because if Jesus, he could answer him,
Kwa sababu kama Yesu angemjibu,
meaning he could count himself righteous.
maana yake angejihesabia haki.
So he could be equal with his heavenly Father.
Maana yake angekuwa sawa na baba yake wa mbinguni.
You get what I'm saying? He said, no one is a good teacher
Akasema hakuna aliye mwalimu mwema isipokuwa ni Mungu mwenyewe.
except God himself. So if Jesus said, No one is a good teacher,
Kama Yesu alisema hakuna aliye mwalimu mwema au hakuna aliye mzuri, maana yake hata mimi ni mwenye dhambi pia.
or no one is good, meaning even me, I'm a sinner. So meaning devil, he wanted to put Jesus
Maana yake shetani alitaka kumweka Yesu katika nafasi ya baba yake,
in the position of his father. That was a big error.
na hilo lingekuwa kosa kubwa mno.
Jesus, he was more wise, more than devil.
Yesu alikuwa na hekima zaidi kuliko shetani.
That's what we are seeing now is a king.
Ndio maana hata sasa ni mfalme.
Your greatness, it takes you to overcome the devil.
Ukuu wako inakuhitaji ushinde, umshinde shetani.
I repeat again.
Narudia tena,
If you want to see your greatness, live the life of overcoming the devil.
ukitaka kuuona ukuu wako, ishi maisha ya kumshinda shetani.
I mean, you cannot overcome the devil out of being wise.
Namaanisha hauwezi kumshinda shetani usipokuwa na hekima.
Be careful.
Uwe makini sana.
Jesus is saying, when that rich man is said, a good teacher,
Yesu anasema, yule mtu tajiri alivyosema mwalimu mwema,
if it could be you or me, I could say, yes, tell me.
ingekuwa wewe au mimi ningesema ndiyo, niambie.
But Jesus is saying, shut up your mouth.
Lakini Yesu alisema, fumba kinywa chako, hakuna aliye mwema, ni Mungu Baba peke yake.
No one is good. It's only God Father. So if Jesus, he said, even me, I'm not good, who are you to receive the praise from people?
Kwa kama Yesu anasema hata mimi sio mwema, wewe ni nani upokee sifa kwa watu?
Who are you?
Wewe ni nani?
The same people who praise you today, tomorrow they will tell you a sinner.
Watu hao hao wanaokusifu leo, kesho watakwambia wewe ni mwenye dhambi.
But what they will do tomorrow is helping you.
Lakini utakachofanya kesho kitakusaidia wewe, kinakusaidia wewe uwe kwenye nafasi nzuri.
It's helping you to be in the beautiful position. Very important to you, Christian.
Ni muhimu sana kwako kama Mkristo, uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Be wise more than devil. Praise can be a cause of your suffering.
Sifa inaweza kuwa ni chanzo cha mateso yako.
Praise that you are receiving from people,
Sifa unazopokea kwa watu, hata waimbaji wengi, baada ya kuinuliwa, watu wanawasifu,
even most of singers, after being there, people, they are praising them, falling down, taking place. Ba, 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 ba.
anguko linatokea hapo hapo, hatuwaoni tena.
We don't see them anymore. Others not become religious.
Wengine wamekuwa watu wa dini tu.
The more number of people hating you is increased,
Kadiri idadi ya watu wanaokuchukia inapoongezeka, ndivyo kwa kadiri unavyokuwa karibu na Mungu zaidi.
the more you're close to God. Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
The more the number of people who praise is increased,
Kadiri idadi ya watu wanaokusifu inavyoongezeka,
the more you're falling down.
ndivyo unavyoanguka,
Because God, he cannot share his glory with a human being.
kwa sababu Mungu hata ushiriki utukufu wake na mwanadamu.
Jesus, he refused it.
Yesu alikataa, alikemea.
He rebuked it. He knew behind this word, a good teacher, there's a trap of devil.
Alijua nyuma ya hili neno mwalimu mwema kuna mtego wa adui wa shetani.
Jesus, he overcome the devil
Yesu alimshinda shetani
through wise way, not praying.
kwa hekima, sio kwa maombi.
My dear, you may pray better you can.
Mpendwa, unaweza kuomba kadiri uwezavyo,
You may just surround yourself with the fire of the Holy Ghost,
ukajizungushia moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo, kila kitu, kila siku, ukadhani kwamba uko salama.
the blood of Christ, everything, every day, thinking you are safe. You are not safe, because the devil knows a wise way
Haupo salama, kwa sababu shetani anaijua njia ya hekima zaidi
to overcome you.
kukushinda.
My dear, lovely child of God, if people, they are seeing you bad, be happy.
Mpendwa, mtoto mpendwa wa Mungu, watu wakikuona we ni mbaya, basi furahi, furahi, kwa sababu Mungu ni mwema wakati wote,
Be happy, because God is good all the time. And God is helping all people to be good.
na Mungu huwasaidia watu wote ili wawe wema.
What are you going to benefit if people, they will see you holy?
Utapata faida gani watu wakikuona kwamba wewe ni mtakatifu?
What are you going to benefit if people, they see you perfect?
Utapata faida gani watu wakikuona mkamilifu?
What are you going to benefit if people, they are going to see you good?
Utapata faida gani watu wakikuona kuwa mzuri?
What are you going to benefit?
Utapata faida gani?
Nothing.
Hakuna.
I repeat again.
Narudia tena,
When the number of praise is increased,
idadi ya sifa inapoongezeka,
your falling down is too close.
anguko lako liko karibu mno.
When the number of people who speak bad about you,
Idadi ya watu wanaokusema vibaya, wanaosema wewe ni mbaya, wanaosema wewe ni mwenye dhambi, wewe sio mtumishi wa Mungu, inapoongezeka ndivyo kadiri unavyokuwa karibu na Mungu zaidi.
who they are saying you are bad, who they are saying you are a sinner, they are saying you're a man of God, is increased, the more you're close to God. Take this message. Be wise more than devil.
Chukua ujumbe huu, uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Devil, he overcome Job.
Shetani alimshinda Ayubu
because Job, he failed to know
kwa sababu Ayubu alishindwa kujua kwamba sifa walizokuwa wanampa watu
that the praise that people were giving him, it was a sinner before God.
ilikuwa ni dhambi mbele za Mungu.
Another thing, what happened?
Kitu kingine kilichotokea, yule tajiri alizungumza na Yesu, mwalimu mwema, mwalimu mwema, mwalimu mwema.
That rich man, he spoke to Jesus, a good teacher, a good teacher, a good teacher. He said, Jesus Christ, I am not good except God himself.
Akasema Yesu Kristo, mimi sio mwema, bali mwema ni Mungu peke yake.
Read it.
Mstari wa 19, Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Do it. Why are you calling me good?
Kwa nini unaniita mimi mwema?
Why?
Kwa nini?
But I see you, the way you are proud.
Lakini ona wewe jinsi unavyojivunia.
See you, man of God.
Ona wewe mtumishi wa Mungu, ona wewe mtoto wa Mungu.
See you, child of God. When people, they are saying you are good, you are good, you are doing well, you are taking it.
Watu wakisema wewe ni mtu mzuri, unafanya vizuri sana, unachukua hizo.
My dear, you are falling down is front of you.
Mpendwa, anguko lako liko mbele yako.
You are falling down is front of you.
Anguko lako liko mbele yako.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Jesus, he said, why are you calling me a good teacher?
Yesu anauliza, kwa nini unaniita mwalimu mwema?
Why are you calling me good teacher?
Kwa nini unaniita mimi mwalimu mwema?
I'm not.
Mimi siye, isipokuwa ni mmoja tu, mmoja tu,
Except one. It's just one. God Father.
Mungu Baba.
It's only God is good.
Ni Mungu peke yake ndiye mwema, Mungu peke yake.
Only God. But see you is the cause of your problem.
Lakini ona wewe, hilo ni chanzo cha tatizo lako.
Open your eyes.
Fungua macho yako, jua jinsi ya kumshinda shetani.
Know how to overcome the devil. The number of people who look you bad is increasing,
Idadi ya watu wanaokuona mbaya inapoongezeka, ndivyo unavyokuwa karibu na Mungu.
the more you are close to God. The number of people who praise is increasing,
Idadi ya watu wanaokusifu inapoongezeka,
the more you separate yourself with God.
ndivyo unavyofarakana na Mungu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you. I'm your lovely brother.
Mimi ni kaka yako mpendwa, ni mtumishi wako mpendwa, Nabii Sanga.
I'm your lovely servant, Prophet Sanga. One thing don't forget.
Kitu kimoja usisahau,
Time is now.
muda ndio sasa.
Accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, atakusamehe dhambi zako zote.
He will forgive all your sins. Once again, time is now.
Kwa mara nyingine, muda ndio huu, muda ndio huu na sio kesho.
Time is now. Not tomorrow. Time is now.
Muda ni sasa.
Accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, atakusamehe dhambi zako zote.
He will forgive all your sins. Shalom.
Shalom, Mungu akulinde.
May God protect you. Amen.
Amen.